Isabella Mwampamba, balozi wa kujitolea wa Majimaji Selebuka 2021. Leo niko Peramiho, Songea, lakini mbele yangu hapa ni wanawake ambao nimeguswa kutoa hizi baskeli kutoka Arusha kuja huku Peramiho, Songea. Hiyo yote hii ni kwa namna ya kuwawezesha wanawake na wenyewe kupata zile fursa, kwa sababu katika Majimaji Selebuka 2021 mwaka huu kuna mchezo wa baskeli. Kwa hiyo nikaona wanawake wengi wanaweza kuwa hawana hiyo fursa kwa sababu pengine hawana baskeli za gia. Na mimi ni mpenzi sana wa utalii, lakini pia utalii wa baskeli. Kwa hiyo hizi baskeli zote nimezitoa nyumbani, nimezileta leo kwa mbio. Mbele yangu hapo kuna wanawake, pengine haya, huyu ni kiongozi wao. Karibu, umejisikiaje leo na kundi lako?
Kwa kweli nimejisikia furaha, furaha iliyopitiliza. Kwanza hongera sana dada yetu Isabella, Mungu akubariki na azidi kuwa pamoja na wewe. Hakika ni watu wachache sana wanaoweza kutukumbuka sisi watu wa vijijini, hasa kwa fursa kama hizi. Kwa kweli mimi na hawa kundi langu lote la kina dada wa Upendo tumefurahi sana sana zaidi ya sana. Tunakuombea kila la heri na tutakuwa pamoja na wewe kwenye hizi mbio, na tunaamini, tunaahidi kukupa ushindi.
Oh, asante sana. Jamani, aliyekuwa mshindi wetu leo bwana, tumeendesha kutoka ile kona ya nini?
Ya Likuyu.
La Likuyu, kwa wale wanaoifahamu Songea, njia panda kwenda Mbinga. Kuna kimlima fulani, dada moja ametuongoza. Dada gani yule?
Huyu hapa.
Aha, hebu tuambie experience yako imekuwaje na baskeli ya gia?
Mimi nashukuru nimeweza kuiendesha hii baskeli mpaka kufikia hapo nimeshinda.
Pia tunaye fundi wetu, baskeli zilivyoshuka pale Likuyu kutoka Arusha, tulihakikisha kwamba anakagua usalama wa baskeli. Tuambie baskeli umezionaje na unaonaje kundi lako?
Kwa kweli yani hizo baiskeli ni nzuri, ni za kisasa, ziko freshi na hakika watu wangu wote watashinda.
Sawa.
Watashinda wote.
Karibuni Majimaji Selebuka 2021. Asante sana.